Na mtazamaji wa JRTV Online, tunasema nyumbani kwanza, na leo tuko katika uwanja wa Seliani ambapo klabu ya MBUNI FC ipo ikifanya mazoezi kujiandaa basi kuelekea na michuano ya ligi kuu ambayo itakwenda kuanza karibuni tu. Lakini pia tuko hapa na walikuwa wakifanya USAHILI kwa ajili ya kuweza kupata wachezaji ambao watakuwa wakishiriki moja kwa moja ndani ya timu hiyo, ambao basi itakuwa ni fursa ama ni bahati kwao kupata nafasi. Na tuko moja kwa moja hapa kuweza kuzungumza nao, lakini pia kufahamu nini hasa mipango yao ambayo imepangwa kuelekea msimu ujao, lakini pia swala zima la USAHILI wamefikia wapi mpaka sasa, na tunataka kufahamu kama bado kuna fursa kwa vijana kuendelea kuja hapa ama kuja kuendelea kujiunga na timu ya MBUNI FC. Ni timu ya jeshi ambayo inatoa fursa kwa vijana kuweza kujiunga sambamba na wao na kushiriki na kuliinua soka la Arusha. Ni timu ambayo inashiriki ligi daraja la pili mkoa wa Arusha, ikiwakilisha vyema kabisa jiji letu hili la utalii katika swala zima la mpira wa miguu. Tunatamani kufahamu nini hasa malengo yao, wamejipanga vipi kuelekea basi msimu unaoanza na katika kuhakikisha basi wanapanda ligi daraja la kwanza, mikakati yao iko vipi? Captain wa MBUNI FC Alphonse Emmanuel huyu hapa tunazungumza naye moja kwa moja kupitia JRTV nyumbani kwanza.
Mipango ya timu iko mizuri na almost tumeanza mazoezi sasa hivi, tupo kwenye trial, tunaangalia wachezaji wapya ambao wamekuja ili tuweze kutanua kikosi chetu kiwe kipana zaidi, sababu malengo ya timu ni kupandisha ligi daraja la kwanza.
Wito wako ni upi kwa wadau wa jiji la Arusha lakini pia wakazi wa Arusha kuhusiana na swala zima la timu ya MBUNI FC?
Unajua mpira ni financial. Kwa hiyo endapo wadau wa Arusha wakitusupport vizuri katika financial, nadhani malengo ya timu yatatimia, na kama klabu ya MBUNI FC tuna lengo la kupandisha timu msimu huu ili tuweze kufikisha ligi daraja la kwanza, hatimaye na sisi tupate ligi kuu katika mkoa wetu wa Arusha, sababu jiji kubwa hili. Kwa wadau wa Arusha waje watusupport katika financial. Kwa serikali nao waangalie, kwa sababu hizi zote ni ligi kubwa, ligi daraja la pili ligi kubwa, ligi daraja la kwanza ligi kubwa, na hata ligi kuu nao ligi kubwa. Kwa hiyo watu angalie na kwenye jicho la tatu na sisi, ili tuweze kupata hata mdhamini, ili mambo mengine, unajua mpira ni mchezo wenye gharama sana. Kwa hiyo klabu kama klabu kuiendesha yenyewe tu inakuwa ni ngumu. Ndio maana tunaomba wadau hata kama kampuni mbalimbali waweze kutusupport ili tuweze kufika mbali.
Kama captain wa timu mmekuwa mkikumbana na changamoto nyingi.
Ndio.
Nyinyi kama MBUNI FC ama captain wa timu, hasa ukilinganisha kwamba captain anakuwa akikutana na wachezaji mara nyingi zaidi kuliko kocha, ni changamoto ipi imekuwa ikiwakumba hasa katika kuhakikisha mnaipandisha timu?
Ndio. Ndio. Changamoto ni zipo tu ambazo ni za kawaida katika timu nyingi ambazo ni zipo. Hata sisi wachezaji tunakuwa tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo cha msingi ni kuwaita tu wana na wachezaji wote waje tuungane kitu kimoja tuweze kupambana tuweze kupandisha timu. Lakini mambo ya changamoto yapo hata kwenye timu zingine tu za kawaida tu.
Mtazamaji wa JRTV, tuko na kocha wa MBUNI FC ambapo kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 7 walikuwa wakifanya USAHILI basi ili kuweza kupata wachezaji wa kuungana sambamba na timu hiyo ambayo inashiriki ligi daraja la pili mkoa wa Arusha. Huyu anamuita Leonard Budeba, ni kocha mkuu wa klabu ya MBUNI FC. Moja kwa moja, kocha, habari?
Salama kabisa. Karibuni sana.
Asante. Tarehe 2 mpaka tarehe 7 nikimaanisha Jumatatu mpaka Ijumaa mlikuwa na USAHILI, na ulifanyikia wapi na ilikuwa vipi na mlifanikiwa kuhusiana na kutafuta wachezaji?
Ulifanyika hapa Brook Estate kwa maana ya tunapaita Seliani. Kwa hiyo tulianza hapa siku ya Jumatatu iliyoisha na siku ya Ijumaa tulimaliza zoezi.
Ni mafanikio gani mmeyapata toka mmefanya USAHILI huo?
Yeah, lengo ilikuwa ni kuwaleta vijana pamoja, vijana ambao wana vipaji, alafu na sisi tuangalie sasa kilicho bora, tupate watu ambao wanaweza kuungana na sisi kwa maana ya kuitumikia timu yetu.
Mwitikio umekuwa vipi kwa wadau wa soka Arusha lakini pia wakazi wa Arusha kwenye ligi daraja la pili? Tunafahamu natuwakilisha katika ligi daraja la pili mkoa wa Arusha. Je, mwitikio wa wadau uko vipi?
Huko bado chini, huko chini, lakini baadhi yao wachache wanakuwa wanatuunga mkono, wanakuwa wanatushika mkono pale wanapojiweza. Wapo ambao wanatusapoti mpaka sasa hivi, mpaka hapa tulipo sasa hizi wametuunga mkono. Mfano kampuni ya Tanfoam ikiwa imekuwa ikitusaidia tangia tuanze ligi daraja la pili mwaka wa kwanza mpaka leo bado wanatuunga mkono, lakini wapo pia na wadau ambao wanatusaidia Kidogo kidogo, lakini tulikuwa tunatoa wito na wengine ambao wangependa kuona angalau mkoa wa Arusha una timu inayocheza ligi kuu watunge mkono, at least na sisi tuwe na pa kusemea na kutangaza utalii wetu ambao uko katika mkoa wetu wa Arusha.